Horace Ayub Urio, tuko na Urio Livestock Breeders Farm, tuko na kuku, ng'ombe, mbwa, mbuzi aina zote, kanga. Kwa hapa Nane Nane tumekuja na kuku aina ya Brahma, ni kuku wa urembo na mayai. Tuna kuku wengine wa urembo pia ambao ni Silk Bantam, kuna Polish Bantam, kuna Gutted Bantam. Kuna kuku wa mayai pure ambao ni pure layers ambao tunasema ni pure free range layers ambao ni Israel kwa jina la mtaani. Kwa jina la kawaida ndio hilo Israel. Kwa jina la kitaalamu wanaitwa Rhode Island Red. Kuna New Hampshire, tuna Scottish Grey, pia tuna Brahma ambao pia ni free range layers. Kwa aina ni hizo ambazo mnaziona hapa. Hawa ni Brahma ambao tunasema ni free range layers, lakini ni oriented kwenye swala la urembo. Hawa ni Silk Bantam na wana nyama nyeusi, wanatoka Japan. Wale pale unaona kama wanakanga kanga, wale ni Barred Rock ambao wengine ni kama wale kule. Hawa hapa ni Israel ambao hapa kwa jina la kitaalamu wanaitwa, ndio niliosema kwamba ni Rhode Island Red. Wale kule ni bata mzinga kama mnavyowaona, vifaranga vyake pia vinapatikana. Kuna kuku wa kienyeji pia, hawa ni vifaranga vyake. Hapo wamechanganyikana aina zote, lakini ukitaka kufanyiwa selection kwa aina yoyote ambayo unahitaji huwa tunawafahamu, kwa hiyo tunakupatia. Kwanza, faida ya kwanza kwa hawa kuku, hawa kuku ni wastahimilivu wa mazingira yote, kuanzia mazingira ya baridi, mazingira ya joto na sehemu yoyote ambayo wanapoenda huwa wanafanya vizuri. Kwenye upande wa chanjo, kama umeshafuatilia zile chanjo za mwanzo huwa hawana shida yoyote. Pia kwenye utagaji wao huwa wanafika mpaka mayai 320 mpaka 340 kwa kuku mmoja kwa mwaka kwa upande wa Israel. Kwenye upande wa Barred Rock wanafika mpaka 280 kwa kuku mmoja kwa mwaka, na wenyewe wanastahimili magonjwa yote na wanaishi mazingira ya kienyeji kabisa. Tofauti yao tu na kuku wa kienyeji ni kwamba hawatamii, hawalalii mayai, lakini ni kuku bora kwa mazingira yetu. Ndio maana hata na sisi tumeamua kuanzisha mashine ambazo huwa ukinunua vifaranga tunakuuzia mashine ambayo unaweza ikawa mbadala wa kuku wako kuanzia tray moja mpaka tray 10,000. Soko la kuku huwa tunatoa tukikuuzia kuku, unaweza ukawa mteja wetu wa mayai au wewe ukatafuta. Lakini kwa upande wa hawa Israel Barred Rock ni kuku ambao soko lao sasa hivi liko juu sana, kwa sababu ni watagaji wakubwa na ni mbadala wa layers ambao ni wale kuku wa mayai ambao wanataga bila majogoo, ambao kwa upande wa layers wale ambao wanataga bila majogoo, nasikia huko mtaani sijui mayai yao huwa yanauzwa tray ni 8,000 sijui 7,000, lakini kwa hao wanataga mayai ya kienyeji kabisa kama yale mnayoona pale. Kwa hiyo unauza kwa kuku wetu hawa, unauza bei ya kienyeji kabisa, na pia wanaishi mazingira ya kienyeji. Ndio maana naambia hawa ni kama kuku wa kienyeji, tofauti yao ni kwamba tu hawalalii. Ehe.
Mbali na Nane Nane mnapatikana wapi na namba za simu?
Sisi tunapatikana Tengeru, Arusha kwa fundi Urio Livestock Breeders Farm. Namba za simu ni 07 54 59 54 80. Nyingine ni 07 67 68 93 10. Hapo tunauza ng'ombe, mbuzi, kuku, kanga, bata aina zote, njiwa na ndege aina zote za urembo. Mbwa wapo pia.
Kwa majina naitwa Milton Ayubu Urio, natokea Tengeru Arusha, katika kampuni ya Urio Livestock Breeders ambayo inapatikana Tengeru kwa Arusha. Tuko katika maonyesho ya Nane Nane 2025. Tuko na ng'ombe watatu ambayo mmoja ni dume, wawili ni wa kike, ambayo ni kuna aina mbili tofauti ambayo ni kuna Friesian na Fleckvieh. Kwa dume kama huyu ni Friesian ambaye ana umri wa miaka 2 na miezi 4, ambaye ana dume lake kubwa ambalo liko Nike, ambalo ni Pahil, ambayo ndio dume kubwa ambalo linatumika la mbegu pale Nike, na ni dume ambaye anaweza katoka muda wote kwa ajili ya kwenda kuzalisha kwa ajili ya mbegu ambayo utatumia kwa ng'ombe wako, au either unaweza kwenda kuzalisha mbegu za chupa zile ambazo wanasema ni artificial insemination, ambao kwa kuuza tutauza kuanzia milioni 10. Kwa mtu ambaye atakuwa yuko tayari atamlipia milioni 10 na ataondoka naye muda wowote. Na kwa upande wa majike huku tuko na faru, tuko na kisura, ambaye faru ameshazaa mara mbili, ana mimba ya tatu sasa ambayo ina miezi 7 na anakamuliwa lita 36 kwa siku. Na kwa kumtoa mtu akimhitaji atalipia shilingi milioni 15 na ataondoka naye. Aina yake ni Friesian. Ng'ombe wa tatu ambaye tupo naye hapa anaitwa Kisura ambaye ni Mtamba, ana mimba ya miezi 7 na mtu ambaye atamhitaji atalipia shilingi milioni 15 na ataondoka naye muda wowote. Aina yake ni Fleckvieh na ni ng'ombe bora wa maziwa ambaye yuko kwenye masoko yote mawili ambayo ni soko la maziwa na soko la nyama. Kwa hiyo mtu ambaye atamhitaji atalipia milioni 15 na ataondoka naye, maana ni msichana na anaondoka na mimba kubwa, na mimba iliyoko tumboni nayo ni mimba ya Fleckvieh. Hata kwa faru naye ana mimba ya Fleckvieh hivyo hivyo, yeah. Kwa hiyo pia ukihitaji mitamba aina tofauti tofauti ya Friesian, Ayrshire, Jersey, Fleckvieh inapatikana. Karibu shambani kwetu kwa Urio ambayo ni Urio Livestock Breeders, tunapatikana Tengeru Arusha. Asante.